Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Bila shaka utahitaji kumpa sifa mfungaji wa goli Luis Miquisson, na always amekuwa akifanya vitu kama hivi. Otherwise imekuwa ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa ni Simba wamecheza vizuri sana kwa kutazama takwimu za mchezo, ukiangalia possession ya asilimia 58 kwa 42, idadi ya pasi 249 kwa 183, lakini shot on target 4, huku Al Ahly wakiwa hawajapata shot hata moja on target. Kwa hivyo mechi ambayo kwa kiasi kikubwa wachezaji wamefanikiwa kuweza kuexecute ile tactical approach ya mwalimu, namna ambavyo wamekuwa compact sana nyuma, tactical discipline katika kuzuia makosa kwenye eneo lao, lakini pia tumeshuhudia huo makini na nidhamu yao katika kushambulia na wameweza kubadili nafasi ambayo haikuonekana kuwa nafasi ya wazi kwa jicho la kawaida, lakini Miquisson kwa uwezo wake binafsi ameweza kuibadili na kuwa nafasi ya goli. Kwa hivyo mechi ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa, I mean, ni dakika 45 ambazo zimekuwa upande wa Simba kwa kuconsider statistics za mchezo, lakini pia kwa kuconsider hiyo fact kwamba Simba yuko mbele kwa goli moja, kwa akiwa amefanikiwa kupunguza au kuondoa ile hatari ambayo pengine Al Ahly walikuwa nayo kwenye makaratasi.
Salama na Simba wameanza na kasi, hilo ni miongoni mwa shambulizi.